Naambia kwamba hawa watu ni mapenzi ya mapicha picha, ni mapenzi ya mitandao, sio mahusiano ya moyo na moyo ambayo yatawafanya nyinyi mwende kwa Mwenyezi Mungu mkaombe baraka muishi wawili. Ushanaelewa vizuri? Haya ni mapenzi ya kwenye mitandao. Ndio maana hivyo ona Dula na mwanamke jukwani. Maana yake huyu mwanamke alienda kwa Dula, alikuwa kwa Haji kwa sababu ya kupata jina. Hawa wanawake wapo kwa ajili ya kupata fame, kupata umaarufu. Hawa wanawake kila siku nasema ni wauza kei, ni wauza mbunye. Sasa na mbunye inauzika kwa grade. Ukiwa mwanamke sio maarufu, soko lako linakuwa chini.
Once again bana, nipo na Konki Master, mzee wa kukichafua kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu hivyo hapo mshikaji ambaye anakichafua sana kupitia mitandao ya kijamii. Yo, inakuwaje once again?
Mzuka mwingi kama kawiz, tunaishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Kama kawa, Tunaishi kwa nguvu
ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
E bana, safi. Tunafahamu we ni moja kati ya mtu ambaye unafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye amekuwa akitoa comment kuhusiana na yale mambo ambayo unaona kwa upande wako hajakaa sawa ama amekaa sawa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi bwana, upepo ambao unashine kinoma noma ni upepo wa Haji Sunday Manara, lakini pia na Dulla Makabila. Hivi huu ugomvi umefanikiwa kusikia?
Nimeusikia na nimeona kwenye mitandao ya kijamii. So wanagombania mwanamke. Kwa hiyo Dula ameachwa, mwanamke yuko kwa Haji Manara. Kwa hiyo Dula kuachwa sio jambo geni. Kuna wanaume wengi tu walishaachwa, mwanamke akaenda kwa mwanaume mwingine. Kwa sababu ukija historia ya Dula, ameshawahi kuwa na wanawake karibu wawili ambao mimi nawajua, na akawa nao kwenye mitandao ya kijamii sana. Ushanielewa? Na watu wote wakajua ni mwanamke wa Dula, lakini hao wote wawili waliachana na Dula. Kwa hiyo yeye Dulla Makabila kuachana na Zailisa sio jambo geni. Ukija kwa Haji Manara ameshafunga ndoa karibu mara tatu na ndoa zote zikayeyuka. Hii ya nne, si ndio maana nakwambia. Kwa hiyo hao watu wawili Haji Manara na Dulla Makabila kwenye mahusiano yao kuachika au wanawake kuwaacha wanafanana. Kwa hiyo sioni sababu ya Dula kuwa na vita na Haji Manara sababu ya Zailisa, na huyu Haji Manara kujiona mimi ni mbabe nimechukua mwanamke wa Dulla Makabila, wakati ulikuwa na ndoa tatu na wanawake wote wakasepa. Sasa sioni kama kuna sababu ya wao kukaa kwenye mitandao na kuendeleza ugomvi kwa sababu ya huyu mwanamke. Yeah.
Na kwenye huu mtanange, jinsi ambavyo umeufuatilia, unahisi ni nani mkorofi kati ya watu wawili, Dulla Makabila lakini pia na Haji Sunday Manara?
Yaani kwa sababu kwanza mimi naona bifu yao ya mbona sijaona bifu ya Diamond na Wema Sepetu. Wema Sepetu si yuko na Whozu sasa hivi? Eh? Kwa hiyo ina haja gani? Kwani Tanasha kule Kenya hana mwanaume? Au Hamisa Mobetto hana mwanaume? Mbona hakuna beef kama hizo? Kwa hiyo mimi naona kama juzi nimeona Dula kwenye show yuko na mwanamke mwingine. Ni nani yule?
Rushaynah alikuwa mke wa Haji Sunday Manara.
Unajua kuna wanawake hapa mjini sasa hivi siwajui. Si kwa sababu sipo sana Dar es Salaam. Kwa kumbe huyu Rushaynah nani anaitwa? Ndo alikuwa mke wa Haji. Sasa huoni kila siku naambia kwamba hawa watu ni mapenzi ya mapicha picha, ni mapenzi ya mitandao, sio mahusiano ya moyo na moyo ambayo yatawafanya nyinyi mwende kwa Mwenyezi Mungu mkaombe baraka muishi wawili. Ushanaelewa vizuri? Haya ni mapenzi ya kwenye mitandao. Ndio maana hivyo ona Dula na mwanamke jukwani. Maana yake huyu mwanamke alienda kwa Dula, alikuwa kwa Haji kwa sababu ya kupata jina. Hawa wanawake wapo kwa ajili ya kupata fame, kupata umaarufu.
Hawa wanawake kila siku nasema ni wauza kei, ni wauza mbunye. Sasa na mbunye inauzika kwa grade. Ukiwa mwanamke sio maarufu, soko lako linakuwa chini. Ukiwa maarufu, dau lako linakuwa kubwa. Kwa hiyo hawa wanafuata watu maarufu ili ajulikane, ili mwanaume amuonge hela nyingi. Sio, umeshanielewa vizuri? Sasa wewe leo Zailisa kamkimbia Dulla Makabila, kaenda kwa Haji. Sasa hivi Zailisa ni story ya mjini. Huyu naye alikuwa mke wa Haji, kaenda kwa Dulla Makabila, ni story ya mjini. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya mitandaoni, ni ya mapicha picha. Kwa hiyo Dulla anafaidika kwamba anapata show kama mwanamuziki kwa sababu ana trend kwenye mitandao. Huyu mwanamke wa Haji Manara ex wake naye anafaidika kwa Dulla kwa sababu biashara yake ya K itakuwa na soko kubwa kwa sababu anawika kwenye mitandao. Zailisa naye huku ni vile na Haji Manara naye anafaidika hivi. Kwa hiyo ni mahusiano ya kwenye mitandao, kuna faida ambazo wanazipata. Sio, umeshanielewa vizuri? Yeah.
Okay, sawa, na tumeona jinsi ambavyo yes bana Haji Manara bwana anatuonyesha jinsi gani ambavyo mtoto wa kiume anapaswa kuwa romantic kwa mpenzi wake, kwa sababu kuna video alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaisindikiza na caption ambayo anasema kwamba kupendwa raha.
Nimeiona. Kwani mimi nimeshaoshwa sana miguu nyumbani. Kwa hiyo sio yani mimi maisha yangu yote ambao wameniosha miguu sana nyumbani kunisugua ni wanawake zangu. Sinaga kawaida ya kwenda saluni kuoshwa miguu. Hata sometime unaweza ukawa akachemsha maji kwenye sufuria alafu akakufunika na shuka na nini zito ukapata mvuke nini ili ngozi. Hayo tumefanyiwa sana. Hayo ni maigizo au kama ni mahaba yao, lakini hicho ni kitu kidogo sana kwa mwanaume kuoshwa miguu umekaa sebleni ni kitu kidogo. Watu wanaoshwa kila siku. Kuna wanaume ya, kwa hiyo haya ni mahusiano yalipatikana kwenye mitandao, ni yataishia kwenye mitandao. Kwa hiyo usishangae kwamba huyu alikuwa ni ex wa Haji Manara kaenda huku. Hiyo yote huku huyu anataka atrend tu, kwa sababu alichokifataga kwa Haji ni kujulikana, ni kupata followers, na aliwapata. Sasa na huku kwa Dulla anaendelea kufanya hivyo, lakini kama wanapendana kwa dhati, moyo kwa moyo, kila laheri. Lakini ndoa za hivi au mahusiano ya hivi tumeshayaona ni mengi mno, ni mengi mno kwenye Bongo Movie, Bongo Flava, ni mengi mno, feki, mapicha picha, manini. Kwa hiyo waendelee kuisha.